Wenzangu upande wa wetu za TV. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na niko katika soko ya kuuza bidhaa muhimu hapa, ama soko ya mboga, matunda na vile vile mboga, yaani bidhaa zote ambazo zinatoka katika kaunti zingine zinaletwa hapa, kina mama wanachukulia hapa wanaenda kuuza kwingine. Na bila shaka niko na kina mama wamelalamikia kuhusiana na hatari za maandamano ambayo inatendeka kule maeneo mengine. Manake bidhaa muhimu yanatoka kule maeneo ya Eldoret, inatoka maeneo ya Kitale, Nairobi kuletwa hapa katika kaunti hii ya Turkana. Na bila shaka wanalalamikia, wanasema maandamano yameweza kuathiri bidhaa yao kuweza kufika na biashara yao imeweza kuharibika. Moja kwa moja niweze kuzungumza na akina mama hawa waweze kuniambia, je, biashara yao imeharibika namna gani ama kwa jinsi gani? Utaanza kwa majina na utuambie, je, maandamano hayo ambayo yameanza hapo juzi imeathiri biashara yenu hapa Lodwar?
Kwa majina naitwa Pauline Yamu. Kwa hii maandamano yenye inaendelea Kenya kati ya president wetu, hii maandamano imeaffect biashara sana. Tukitumana mzigo Nairobi haiwezi fungwa kwa sababu huko ndio sisi tunategemea mzigo, mali mzigo wetu inatoka Nairobi, huko side za Kenya inakuja hapa hivi Turkana. Sasa mzigo haiwezi kuja kwa sababu ya maandamano yao yenye inaendelea Kenya.
Jana maandamano yameweza kufanyika juzi na leo pengine na kesho. Je, unaona kwamba biashara yenu itakuwa namna gani? Mzigo unapofika hapa, je, imeharibika tayari?
Imeharibika juu inakuja inakaa hata njiani, inafika hapa kama imeoza, na hiyo hatuwezi uza mzigo ambayo imeshaharibika, inatuadhiri, inatuaffect. Hapo tumeshaenda hasara. Mzigo kama tumeitisha na haijafika, inachelewa kufika, ikifika hapa imeshaoza. Hapo sasa biashara yetu imeharibika, tujui tutakimbilia wapi, na hapo ndio tunategemea kulea nayo watoto wetu.
Naam, asante sana. Pengine nizungumze na wewe, majina yako songea hapa hivi, alafu tuambie, je, wewe binafsi maandamano haya yameathiri ama wewe una jambo gani kuhusiana na biashara yenu ambayo imeharibika hapa Lodwar?
Mimi kwa majina najulikana kama Stella Wafula, mfanyi biashara wa soko ya Lodwar. Naomba Mheshimiwa Kindiki, magari zinakuja kutoka Kitale, zinakuja zinabaki Kainuku, maneno ya curfew. Tunaomba curfew, Mheshimiwa atupe security kuja mpaka hapa Karimrok, watu waje msike kuje hapo njia. Watu wanakaa pale msituni, wanataka wanaua madriver, wanaua.
Naam, asante sana. Pengine nizungumze na mwingine hapa hivi. Majina yako tuanzie mzee, wewe ni mwenyekiti hapa hivi, na biashara yenu hapa ndani iko namna gani?
Kwa majina ni Moses Kalotom, mimi ndio ni chair ya hii soko letu la Lodwar Fresh Produce Market. Biashara yetu kwa sasa iko chini zaidi. Kile ambayo imeathiri biashara yetu zaidi ni mambo na maandamano, hasa hapa Lodwar hakuna bidhaa chochote ambayo tunatoa hapa kwa hii lands yetu ya Turkana. Vitu yote ambayo tunapata tunatoa mzigo kutoka Kitale, Eldoret mpaka Nairobi. Vile unaona Nairobi saizi imechamuka na maandamano. Sasa inakuwa ngumu watu wetu kupokea mzigo, sababu ule mama ametuma pesa zake kule Nairobi ndio mzigo iweze kumfikia hapa Lodwar. Angalia kwa sasa kwa hii maandamano ya siku tatu ambayo inaendelea kwa sasa, ule mama alituma pesa zake Jumatatu, na sasa huyu mama atarajia hata ajue ile siku ambaye atapokea zile mzigo kumfikia kwa soko.
Zake na sasa huyu atarajia hata ambaye
Tunasema hivi, rais yetu, hao mama wa soko wanakupenda sana, walikupigia kura 100% kulingana vile ulikuwa unauza manifesto yako ndani mwao, pigia kura 100%.
sema hivi, rais yetu, mama nakupenda sana, pigia kura kulingana unauza manifesto yako ndani mwao 100.
Tunaomba tu Mheshimiwa Rais, angalia matakwa hao mama, angalia kile ambao wanahitaji kwa leo, wanahitaji biashara yao iweze kuboreshwa, na tunaomba tu uangalie hao mama biashara yao itaboreka namna gani, hasa wamama ya soko ya Lodwar.
Tunaomba rais.
Biashara ya Lodwar iko chini sana, sababu biashara ya Lodwar tunategemea kutoka kwa makaunti zingine, na hiyo makaunti zingine ambayo tunapata naye mzigo ndio hiyo iko na mambo na maandamano. Tafadhali sana Mheshimiwa Rais, Utusaidie zaidi. Na pia tukashukuru kwa mheshimiwa wetu ambaye ni gavana wetu Lomorukai, alisema maandamano hakuna hapa Turkana, na hata saizi ukiona maandamano hakuna hapa Turkana. Tunafuata yale maneno ambaye mheshimiwa gavana alisema, na hata na sisi wote watu wa soko tulisikia maneno ya kiongozi wetu njoni, kwa sababu tunakaa na amani, hatuna maandamano, hakuna mtu yoyote anafanya maandamano, ni kwa sababu tulisikia.
Naam, asante sana mwenzangu katika studio zetu za TV47. Haya ni baadhi tu ya Wakenya ama wanabiashara katika soko hili la Lodwar ambao wanalalamikia kuhusiana na hali ambayo imeweza kuwa biashara yao imeweza kuharibika. Wanasema kwamba biashara kutoka maeneo ama mzigo wao kutoka kule maeneo ya Kitale, Eldoret, Bungoma, maeneo ya Nairobi yanafika hapa kama imechelewa na ama mzigo umeoza, imeharibika. Kwa hivyo wanaomba serikali iweze kuingilia kati na kuweza kunusuru biashara yao. Ili vile vile wameweza kugusia swala la maandamano. Wanasema kwamba wao hawawezi kujihusisha na maandamano katika kaunti hii, maana kaunti hii ina changamoto si haba. Hivyo basi na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47 kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako mwenzangu.